Yes, hello fellow Kenyans. Mko aje siku ya leo? Habari yenu? I just hope ya kwamba kila mmoja wenu penye yako anaendelea salama. Mi leo niko mzima wa afya, ingawa sina furaha kabisa, sina furaha hata kidogo kutokana na ile news ambayo tumepata kama Kenyans, ambapo tumempoteza shujaa. Today imekuwa ya kwamba ni Dark Wednesday, Wednesday ya giza. Imekuwa ni asubuhi mbaya, asubuhi ya huzuni. Nimelia sana. Nikatamani ya kwamba sijui ni simu yangu inanionyesha vitu zingine. Nikawafungulia TV. Nikaona TV ni kama mtu ameweza kuwa amehack Citizen na mambo zinakuja zingine. Nikajaribu kunifanya nini, niulize ulize 1 2. Nikapata ni ukweli guys. Tumempoteza shujaa, kiongozi ambaye sijui kama kuna siku ingine kama Kenya tutaipata kiongozi kama huyo. Ni huzuni. Anyway, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video yangu ya siku ya leo, jina langu naitwa Debby na karibu sana kwenye hii channel. Ni channel ambayo ukisoma pale kwa description utaona mambo huwa tunaongelelea. Karibu sana, na kwa wale ambao ni ma subscribers wangu wa kawaida, nawashukuru sana for staying na Mungu awabariki sana. Tafadhali consider subscribing to this video, kucomment, kulike na pia kushare. Guys, mimi hata maneno imenipotea. Yaani niko na uchungu kwa moyo wangu sana. Niko na pain in my heart. Hata sasa ndio najiuliza kama mimi na feel hivi, na wale watu walikuwa close na yeye wanafeel aje? Ni mambo ya kuhuzunisha sana. So guys, vile mmejua tumempoteza former Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga, na ameaga dunia akiwa pale India, ambapo inaripotiwa kwamba alikuwa ameenda for medical checkup, lakini akapatana na kifo yake mahali pale. So it's a very, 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 very sad and heartbreaking news and the day. Guys, hii siku sidhani kama kuna mtu aliona ikikuja. I don't think kama kuna mtu aliona hii siku ikikuja. Mnakumbuka vile Raila ametufightia. Raila Amolo Odinga has really fought for this country. Ametufightia sana kuhakikisha kwamba heri yeye aonekane kuwa mbaya ama aonekane kuwa mtu wa maandamano, lakini akitutetea sisi wa Kenya na Kenya kwa jumla. Huyo mzee tutaishi kumkumbuka na tutamiss sana, especially me, hata mi sijui kama hiyo sauti, yani sijui nitafanya namna gani, lakini Mungu atusaidie, atutie nguvu, maana ni changamoto ambayo imekuja na we have to accept the news that the fact that ni kweli imefanyika na hivyo ndio iko. Raila amekuwa atutetea, serikali ikijaribu kunyanyaza Wakenya ana come in, anatutetea sisi kama Kenyans. Yeye hata wakati alikuwa akisema kwamba nini ushuru zimeongezekwa, bei ya chakula iko juu, hakuwa anafanya hivi ndio yeye apunguziwe. Hapana, yeye ange afford kabisa. Hata unga saizi kama inaweza fikisha 1000 angeamka naenda kununua kivyake, akikosa kucomplain, lakini alikuwa anafaidia ule Mkenya mnyonge, ule mtu wa chini kabisa. Ndio alikuwa anajiuliza hawa watu watasurvive namna gani? Tukinyanyazwa, anaingia kwa streets, anamwagiwa tear gas, anakongwa tear gas, anarushiwa marisasi. Mungu kumbe alikuwa amempangia kifo yake. Alipita hizo vitu zote, hata penye angekufia ni huko kwa streets, akitufightia sisi Kenyans, mpaka macho iko na shida kabisa. Mzee amezeeka tu hivyo akaenda hivi akiwa anatufightia sisi Kenyans.
Akifaitia nchi yake. Na alisema kwamba ipo siku mtakuja nikumbuka. Kuna siku moja wakati sitakuwa mtakuja nikumbuka. Saa hizi Kenyans, yani tumepoteza baba wa taifa. Tumepoteza mtu mkubwa katika nchi yetu ya Kenya. Saa hizi mtu akiamka saa hii aeke budget, aeke bill ya unga. Iseme unga moja mtakuwa mnanunua hata 1000, sukari at 500. Ni nani atawafaitia? Nani ata complain ndio hiyo bei irudishwe chini? Si tutanunua. So we are going to suffer pamoja. Mzee ameenda. Yaani mimi nimeshikwa na huzuni. Nimeshindwa nifanye nini? Sijaamini. Hata nilitaka nisikize hii news from different stations. Ndio TV stations, ndio nijaribu, unajua? Ndio nijaribu kuamini kweli hii kitu ina happen. So ni kitu mbaya imefanyika. We can't bring him back to life. Lakini tutaishi kumkumbuka kwa yale mema ambayo amefanya, kwa historia kubwa ambayo ameacha katika taifa letu la Kenya, tutaishi kumkumbuka. Imagine saizi angekuwa, hata pengine angekuwa rais sahi, lakini hiyo yote haikufanyika kwa maana Mungu aliweka mipangilio yake. Kama vile watu wanasema saa hii nani angekuwa ako president Martha Karua. But let us not go into that right now. Tutawatoa wapi mtu mwingine kama Baba Raila Amolo Odinga? Tutamtoa wapi? Kuna mtu mwingine atachipuka akuwe kama yeye? I don't see, guys. Sioni. Hii ni ripoti ya kuhuzunisha sana. Even if we have been given sijui for 7 days ya kumourn, manze Raila. Inahuzunisha. Inahuzunisha sana. Lakini tume accept. Yeye alijaribu yenye angeweza akiwa kama kiongozi wetu. Juu even hata I can't describe yeye ni mtu wa aina gani. Saa hii hata naweza sema pengine kisirisiri ni amekuwa kiongozi hii taifa ya Kenya. Wakati alijoin government. Juu, yani ukimention Raila, ukimention Kenya, you are mentioning Raila directly. Ukitaja tu neno Kenya ni Raila una mention juu. Hata hao viongozi wengine na watu ambao wamekuja nyuma nyuma. Hata wengine ni wamekuwa politicians because of him. Anawaambia fanya hivi, fanya hivi. You will become a politician na mtu ana succeed. Sijui wale watu wamenaja, watu wamelea kisiasa saizi. How are they feeling? Inahuzunisha. Dunia, yani Kenya imeingia kiza kubwa. Hii kiza ni Mungu mwenyewe tu atuhurumie, akuje atutoe, yani atuonekanie tu na atutendee tu, atutetee. Otherwise sioni kabisa. So mimi hiyo ni huzuni ambayo ni ripoti ambayo imenikuza moyo wangu sana. Imenikuza moyo wangu. Nimeshinda nikilia kuanzia nisikie hiyo news mpaka sitaki kuamini yani. Sitaki kuamini. Sio rahisi. So we will have to accept the news that His Excellency former Prime Minister Raila Amolo Odinga is no more. Na tuombe familia yake, watoto wake, marafiki zake wa karibu sana, wajukuu wake, yani familia yake kwa jumla ambayo imeachwa nyuma. Na pia sisi wa Kenya, Mungu atuonekanie na mwenyewe atulinde tu. Juu sasa venye imefikia, mi hata sioni. So Mungu ailinde taifa la Kenya, alinde familia ya Raila, awape wa nguvu katika wakati mgumu ambao wanaomboleza. Awa strengthen tu, asimame nao. Juu kama watu wengine huku nje kama mimi nasikia hivi, what about the family wanasikiaje? Mungu awatie nguvu, To the entire family of our former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Mungu awalinde na roho yake ya mzee Mungu ailaze mahali pema mbinguni hadi siku tutakapokutana sisi wote siku moja. Hii ni taarifa ya huzuni sana. Mi hata nilikuwa nimeshindwa mpaka kuanalyze juu the moment naanza kuongea machozi inateremka yenyewe. Nimeshindwa. But wacha Mungu asimame akiwa Mungu wa taifa la Kenya. I know saa hii hata kama kuna watu wako walikuwa wako sijui wapi, huwezi kuwa na nguvu. Huwezi kuwa na nguvu. Wacha Mungu atutetee kama sisi taifa la Kenya na atupe wakati, at least ajaribu kutufariji hata mimi sisi mioyo yetu wakati tunaomboleza huu mzee mpaka siku atakapozikwa, maana tumepewa siku saba ya kuomboleza. Acha Mungu akatutetee kila mmoja na akalinde familia ya mzee katika jina la Yesu, na mambo itakuwa poa. So guys, see you in the next video, na Mungu pia awalinde na hata nyinyi Mungu awafariji. Najua wote tumehuzunika, hakuna mtu ambaye ako na furaha. We are all mourning, tuko na huzuni, tunaomboleza. Kenya imepoteza mtu wa maana sana sana. Hata ili angekuwa tu kamzee, lakini tujuange tu Raila ako somewhere. Sasa hii tutakuwa tunasema he's resting with angels in heaven. Can you imagine? Raila tu mtu amekuwa tu akitembea, so hatujajua kabisa chanzo cha kifo. Juu kuna wale wanasema he collapsed akitoka kwa half breakfast. Kuna wale walisema alikuwa na heart attack. Kuna wale, yani mambo ni mengi tu, tunajua kama kiongozi hawawezi toa mambo yake kwa rahisi.